Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Esma Platnumz ameamua watu wasimpumzikie, ameamua au anawajibu, unajua zile.
Yeah. Anawajibu.
So ameweza kuposti tu picha yake hapa akiwa kwenye gari na anasikiliza ngoma ya Romy Jons ambayo kaitoa juzi juzi hapa, alafu ngoma inaitwa Acha Shobo.
Okay. Yeah. Acha shobo.
Acha Shobo.
Acha shobo.
Ya, eti anadanga na amemdangia babako. Nawe kadange.
Kweli. Ni hatari sana.
Sasa baada ya Esma kuposti huo wimbo anasikiliza na ameweka tu kile kipande kile kwamba eti anadanga kwani amemdangia babako.
Nawe kadange.
Nawe kadange.
Yeah.
Nini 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 nini. Maneno ya mambo ya Uswahilini ndugu yangu.
Mambo ya Uswahili. Sisi hatutaki ya mambo hayo ndugu yangu.
Hatutaki kuyaimba sana.
Hatutaki kuyaimba sana.
Sasa Mama Dangote akaja, Esma akaandika kwamba eti acha shobo ya Romy Jons. Sasa Mama Diamond akaja akasema kwamba una miwani dada. Yaani Mama Diamond
Wanapenda sana waga wanaitana mara Mama Dangote anamuita ila wewe ni fala sana eti.
yaani wanaishi kishikaji.
Wanaishi kishikaji yani mtu kama ya yani wewe siku hizi umeshakuwa fala sana, umenidanganya unaniletea nini nini.
Ni mtu na mtoto wake lakini ni wana.
Ish.
Mama Diamond anamwambia mtoto.
Mama anamwambia mtoto wake. Hatari sana.
Lakini Esma hawezi kumwambia mama, ila mama wewe siku hizi ni fala.
Hawezi kumwambia mama. Ni pia Diamond aliweza comment kwa mama yake akamwita kama hivi nakuona dadake na Kofi. Akasema watu wa vipi hao?
Mama Diamond anaitwa na Diamond dada wa Kofi.
Na Diamond kama dadake na Kofi.
Koffi Olomide.
Nakuona dada wa Kofi kwenye ubora wako. Hatari sana.
Sasa Mama Diamond akaja akamwambia kwamba naona una miwani dada. Esma akaja akamwambia kwamba kaninunulia Mama Dangote.
Da.
Huyu Romy Jons akaja akasema kwamba maskini ya Mungu bwana kuonea dada yangu.
Wanakuchamba sana.
Walimchamba sana. Kwa sasa kwamba unajikaza tu bado usoni una maumivu. Esma akaja akamwambia kwamba ya kuzaa, maumivu ya kuzaa au ya kutolewa bikira.
Dada Mswahili. Kama unajikaza tu lakini bado nani usoni unaonekana na maumivu.
Sasa maumivu ya kuzaa au ya kutolewa bikira.
Maumivu yapi hayo? Hayo kutolewa bikira. Jamani Esma.
Akaja akasema jibu konki. Kwa sababu kwamba da Esma una mambo. Kwa sababu kwamba da Esma kuachwa kumekupanikisha.
Umepaniki.
Kwa sababu kwamba kwani hakuna kwamba anasema kwamba kwani hakuna kawai kuachwa duniani, yeye ndo wa kwanza kuachwa, acheni maisha yaendelee. Lakini anasema kwamba kwani hakuna aliyewahi kuachwa duniani mwingine tofauti na Kwa sasa kwamba umeachwa jua la utosi, malipo duniani, kaolewa na mdogo wako, kwamba kaolewe na mdogo wako sasa, maana wanaume wapo wana kwamba maana wanaume wa hapo waga wanapita tu kwako kwa kaolewa na Diamond.
Aliwahi kuachwa mwingine ni Esma peke yake. Kwako. Kwa Esma na kakake. Jamani.
Kwa sasa kwamba lo, pete utauza au utaweka ukumbusho. Esma kaja akamwambia kwamba nimeshauza tayari hiyo pete ambayo unaiongelea wewe.
Kitambo. Hatari.
Sasa kwamba ndoa imemshinda fara huyo. Esma akaja akamwambia kwamba kwa herufi kubwa andika.
Kwamba fala kwa herufi kubwa.
Andika fara kwa herufi kubwa.
Mdada na majibu.
Agui mwingine kwamba Esma usio unawajibu hawa, achana nao, kwani ni wapi uliwaomba mkate? Hebu achana nao bwana. Kwa sasa kwamba una mkosi we mdada kuachika kila ukiolewa nyo. Esma akaja akamwambia kwamba yani nahisi maji ya Mwamposa yatanihusu ili hii ndoa inayokuja mkosi utoke. Kwa kumbe kuna ndoa aja
Kwa hiyo anaamini kuna ndoa nyingine. Kwa sababu hata Diamond pia sema walisipo kama ataolewa tena.
akiachika na akiachika tena.
Ataolewa tena na sare juu. Na saa itakuwa za si mzurungi si nini, na watu mtaendelea kuteseka, maumivu tabaki pale pale. Hatari sana. Umeamua hii familia.
Mwingine kwamba kwani Waislamu husuka? Huyu hapa ameuliza kwamba kwani Waislamu husuka nywele?
Nywele.
Huyu hapa akasema kwamba hawasuki na ndio maana unaona yeye kanyoa hapo ana kipara.
Kwa sasa kwamba watu wana majibu ya kufungia mwaka jamani.
Mtu akwanza na mastress yake, hana hela ya mwaka mpya, afu anaanza kumvuruga.
Kwa sasa kwamba anazingua maswali gani hayo ya kitoto anauliza? Ina maana ye tangu azaliwe hajaona Waislamu wanaosuka. Kwa sasa kwamba nywele yako nzuri umesuka wapi dada? Kwa sasa kwamba toka urudiane na Peti naona hizo nywele hazibanduki. We na familia yako mnatia hasara saruni ya watu.
Kwa maana yake Peti ana saluni, alafu kwa sababu niliona pia kina Peti ya nani yule Taraji na Taia walikuwa nasukwa mle kwa Peti.
Petit sana saruni.
Kwa maana yake toka ameachika wanaenda kupiga, wanampiga losi jamaa. Kwa hiyo wanakuwa wanaenda kusuka bure. Anamaanisha hivyo yani. Ah, jamaa, lakini wale wazazi wale bwana, waenda analipa hela mwenyewe hata kama ni bure.
Yani manake hata kama ni bure.
Si watoto wake.
Hawa si watoto wangu.
Kwa maana wanatia hasara. Ni hatari sana.
Huyu hapa unajua juzi bwana kuna sehemu moja nilikuwa club.
Okay.
Nilikuwa club pale niko na wife. Tunapiga piga pale soda nini unajua zile. Sasa kuna mfanyakazi mmoja bwana alikuwa amefukuzwa pale pale club.
Okay. Pale pale club.
Sasa mke wangu bwana akawa ameuliza hivi yule mfanyakazi yuko wapi? Akasema yule mfanyakazi bwana bosi bwana alikuja hapa na watu wake.
Okay.
Baada ya kuja hapa bosi na watu wake, yani bosi mwenye ile club. Yule mfanyakazi akaitwa
Ahudumie.
awahudumie. Sasa baada ya kuwahudumia, baada ya kumaliza, bosi akawa anataka kuondoka pasipo kulipa pesa yoyote.
Pesa yoyote.
Sasa yule mfanyakazi akamdatia bosi, akamwambia huwezi kuondoka bila kulipa pesa.
Okay.
Bosi akashangaa.
Unataka kunidhalilisha?
Yaani mimi ndo mwenye yani klabu yangu, alafu unanifoketi siwezi kuondoka bila kulipa hela.
Ya kwangu. Okay.
Akasema hapana, wewe umeshakunywa umelewa, kesho utakuja uniombe mahesabu.
Ya kabisa kabisa, alikuwa sahihi.
Utakuja uniombe mahesabu. Wewe haiwezekani ulete watu mnywe pombe alafu uondoke.
Bila kunilipa.
Nitalipa nini mimi?
Ya kweli.
Sasa bosi akamind bwana. Akasema kuanzia leo sitaki nikuone hapa.
Okay.
Basi mfanyakazi akawa ameondoka. Sasa wengine sasa wapo wanamtetea bosi kwamba bwana bosi alikuwa sahihi kwa sababu hapa ni kwake. Kuna wengine wanatetea mfanyakazi.
Mi nipo kwa upande wa wafanyakazi kwa sababu mfanyakazi alikuwa sahihi. Kwa wale wanaomiliki hizo klabu wakija kurudi kesho huwa wanataka hesabu kila mmoja kwamba hey, wewe ulihudumia alafu ulilewa kwamba bosi ulikunywa kunilipa hela, huwa wanakataa.
Alafu yule jamaa alilewa.
Huwa wanakataa mara nyingi. Kwa hiyo maana yake kwa nini usingemuomba hela?
Utahudumiaje mtu bila hela?
Kwa nini usingeniomba? Kwa hiyo alikuwa sahihi sana yule mwanamke kuweza kuomba pesa ile. Kwa hiyo ni kawaida.
Sasa ndo mfano sasa wa Peti.
Kwa Peti kwenda kuwapeleka kina Taia Taraji kusuka.
Manake wale wasusu wanasuka na hela walipwi.
Alafu wanaondoka. Inabidi wadai sasa. Au bosi huwa enda bosi anajitetea, waacheni tu wasukeni bure tu, unajua watoto wangu hawa wasukeni. Hatari. Piga losi.
Huyu mwingine sasa kwamba ongeza uzito, naona matangazo hasa kwamba we hata acha shobo kuposti clip hazina mashiko. Kwa sasa kwamba naona hapa love love kama yote, kwa sasa kwamba hatari nywele ya moto dada umetisha. Kwa sasa kwamba asante kwa studio. Bwana, weka maoni yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.